Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa taasisi za dini zina uwezo mkubwa wa kutoa huduma imara za kiroho na kugusa maisha ya watu katika jamii na kuwaletea maendeleo ya kiuchumi na kisiasa. Amesema hayo leo Ijumaa Julai 19, 2024 kwenye kilele cha mkutano wa Baraza la Maaskofu wa Makanisa ya Pentekosti Tanzania uliofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Biblia Miyuji jijini Dodoma. Hii ni JamSwahili, habari na matukio.
Niwahakikishie kwamba taasisi za dini zina uwezo mkubwa wa kutoa huduma imara ya kiroho na zina mguso wa maisha ya watu katika jamii na inawaleta pamoja katika kuleta maendeleo yao kiuchumi, lakini pia hata kisiasa. Serikali itaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati katika kila jambo lenu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushukuru makanisa kwa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali yetu katika kuleta maendeleo ya watu wetu. Tunaendelea kujifunza kuwa kanisa au makanisa yote yamekuwa sehemu kubwa ya suluhisho katika changamoto za kijamii na hasa kwenye mapambano ya umaskini, upatikanaji wa elimu duni pale ambako mnafungua shule. Na leo Baba Askofu ameniambia mnaendelea kufungua shule tena sasa za sekondari na mnavyo vyuo, lakini pia elimu ya maadili inatolewa hapa, na nyie mmejikita katika kutoa misaada ya kibinadamu na miradi ya maendeleo endelevu pia mnaendelea kuitoa. Nini ujumbe wa hili? Nataka niwaonyeshe mchango mnaotoa nyie watu wa makanisa, nyie viongozi wa dini na taasisi zenu za kuunga mkono jitihada zilizofanywa na serikali katika sekta zote. Kwenye maadili, mmemsikia Baba Askofu hapa anakemea mambo kadhaa. Lakini pia mnatoa huduma za maji, tunaona visima mnavyochimba. Mnajenga mashule, mna shule za watoto wadogo chekechea, darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, 5 mpaka 6, na vyuo vikuu mnavyo. Huu ni mchango mkubwa sana. Afya, mna zahanati nyingi, vituo vya afya. Leo tuna hospitali za taasisi za kidini tunazitumia. Amani na utulivu ulioko nchini, siri yake kubwa ni uwepo wa dini zilizofundisha maadili, mshikamano, upendo, uvumilivu, lakini kuwa wamoja. Serikali peke yetu tusingemudu kuhubiri haya, pamoja na mashinari tulizo nazo mkoa mpaka wilaya mpaka kijijini. Lakini kwa uwepo wenu mnatumia vizuri siku za Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kukutana Watanzania nchi nzima ndani ya siku tatu, nchi nzima Watanzania wanapata ujumbe wa mshikamano, amani na utulivu na kuliombea taifa hili. Nitumie nafasi hii kusisitiza taasisi za dini muendelee kuimarisha ushirikiano na serikali na kuendelea kuishi kwa vitendo kauli mbiu yetu ya pasipo na umoja, palipo na umoja Bwana huamuru baraka, Bwana huamuru baraka, palipo na umoja iweze kushika mashiko yake. Taasisi zetu za dini ziendelee kuimarisha ushirikiano na kuwajengea uwezo katika kutoa mafunzo ya kiroho, kimwili ambayo atasaidia waumini kuwa raia wema na kushiriki kamilifu katika shughuli za kiuchumi na maendeleo.
CPCT inashirikiana pia na serikali katika kuhimiza maadili mema kwa mafundisho ya neno la Mungu na kupinga wimbi la mmomonyoko wa maadili linalokumba ulimwengu mzima kwa kasi katika siku hizi. Baraza limekuwa mstari wa mbele kupinga vitendo kama ndoa za jinsia moja, ushoga, kutokuwajibika kwa wazazi, kutunza familia kunakopelekea kuongezeka kwa watoto wa mitaani, mila potofu za ukeketaji wa wanawake, imani za kishirikina Zinazopelekea watu wenye ulemavu wa albino kuuawa kwa dhana kwamba eti wahusika watapata utajiri bila kufanya kazi. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali yetu ya Tanzania kwa kutambua na kuheshimu uhuru wa wananchi wake wa kuabudu na kuendesha shughuli za kidini, ijapokuwa yenyewe kama serikali haina dini.